First Samuel chapter chake ni 7. The book of First Samuel chapter 7 verse number 3. First Samuel, shukuru Mungu kwa sababu ya mafunzo mazuri tumeletewa na Mama Mumo. Amen. 7, mstari wake ni ule wa 3. 3. Na mtu msomi mmoja akipata Kiswahili anatusomea, natelemka kidogo, takuambia. Si mmoja ako na Biblia ya Kiswahili.
Basi Samueli akawaambia.
Microphone ingekuwa ni vizuri ikiwa imefika.
Asante. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 3. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnarudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Mashtorethi yatoke kwenu, mkatengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Akasemaje? Atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Alafu
Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Mashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana.
Maana wewe ni Mungu wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao ni wageni wetu, huanga nasema kwamba tunakuanga, ukiangalia katika Oasis of Praise Bwana au ni Israeli.
Amen.
Na walipotenda dhambi, Biblia inasema kwamba waliingiwa na hofu. Hawangesimama mbele ya maadui zao, walikuwa wanaenda wanakimbia, wanateswa. Na maandiko inasema kwamba wakamuendea Samueli kwenda kumlilia. Lakini walipoenda pale, Samueli akamwambia, kama mnamrudia Mungu, basi ondoeni miungu migeni katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walipoondoa ile miungu migeni, naye Mungu, Samueli akaenda kuwaitania mbele ya Bwana. Na wakati ule Israeli walikuwa wamekaliwa sana na maadui wao. Na maandiko inasema Samueli akachukua sadaka na kwenda kumtolea Bwana. Pale Biblia imesema kwamba wale watu waliingia katika hali ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatubu. Njia moja ya kutubu, kuungama dhambi zako vizuri mbele ya Bwana, ni njia moja ya kutubu. Unapoenda mbele ya Bwana unamwambia nimekosa. Unaenda mbele ya Bwana kwa kutubu, unaambia Bwana nisamehe. Umeacha chakula, umesema hii siku yangu ya kuomba peke yake, na unaacha chakula chako. Israeli walikuwa pale. Hivyo walipokuwa na tubu, Biblia inasema walipotubu na kuondoa miungu migeni katikati yao. Kwa hivyo jambo la kwanza ilikuwa ni kutubu, na jambo la pili ilikuwa kuondoa miungu migeni. Walipoondoa ile miungu migeni, naye Samueli akaenda kumlilia Bwana. Wakati alienda kumlilia Bwana, naye Mungu akasikia maombi yao. Na Biblia inasema akangurumia maadui zao na wakafedheheshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Watu ile hali ya kufunga na kuomba, ingawaje saa nyingine inakuanga ni kama mzigo kwa watu kufunga na kuomba, inakuanga inaonyesha your self commitment before the Lord. Kwa sababu umesema sitakula, sitakunywa mpaka nione Mungu. Au walikuwa pale, lakini katika hali ya kutubu na kuondoa miungu migeni. Na miungu migeni ni nini? Wakati ambapo tunaongea juu ya miungu migeni, Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi yako inaweza ikakuwa ni miungu migeni. Chochote ambacho unafanya unaweza ukapatiwa na Mungu jamii na ikawa ni miungu migeni. Kwa sababu gani? Ulikuwa unaenda ibada, ulikuwa unangefunga wakati hukuwa na kazi, ulikuwa unasimamisha vitu vyako, unaenda ushirika. Unasema ingawaje nimechoka naenda mkesha. Lakini unafika mahali unasahau ile vitu. Sasa unaanza kuabudu, leo nimechoka siendi kesha. Leo nimechoka siendi revival.
Leo nimechoka, hata hiyo ibada siendi. Hiyo inaitwa miungu migeni. Ulikuwa unaambia Mungu, na ukinipatia hii nitafanya hii na hii na hii. Tunafika mahali tunasahau, tunaifanya kuwa miungu migeni. Hivyo basi Mungu akawaambia wakaondoe miungu migeni katikati yao. Huyo ni Samueli aliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuondoa ile miungu migeni, Mungu, Musa, huyu mtu ambaye ni huyu mtu Samueli alipoenda mbele ya Bwana na kuombea Israeli, Biblia inasema kwamba na Mungu akasikia kilio cha Israeli, na Mungu akapiga maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wiki hii nimekuwa na hali ya sio mambo mengi, lakini kuombea, kuambia Mungu angalau aondoe kitu kinaitwa umasikini katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Aondoe nini? Umasikini wa kanisa. Lakini Mungu akawa akinipatia, akinirudisha nyuma. Kwa mfano nikakumbuka kwamba juzi juzi hapa palikuja mtu fulani na uiabudu. Mbona upatiwe na Mungu kazi na uabudu ile kazi? Kwa hivyo Mungu akawaambia kwamba waondoe miungu migeni. Na nikasema kazi inaweza kuwa ni miungu. Pesa yako inaweza kuwa ni miungu. Kwa hivyo hao watu wakaambiwa na Mungu na Samueli waondoe miungu migeni. Kwa nini Mungu, baraka za Mungu? The Bible says the blessing of God brings no sorrows. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Mungu ikikuja imekuja. Lakini shida ni wakati ambapo baraka ya Mungu inapokuja unaichukulia namna gani? Israeli walikuwa pale. Kwa hivyo wakaambiwa kile kitu mnaenda kufanya, mtaiondoa ile miungu migeni iko katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku ya leo ni miungu ya aina gani ambayo wewe mwenyewe umejiwekea? Kwa sababu nakuta kwamba kama unaani leo kwa mfano 300 utahitaji umefanya nini? Umeanzia. Na unajua nilikuambia wakati mwingine uadui wa mtu na Mungu uwanga unaanzia si wakati ambapo hapana shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo unaona dini mambo imeanza kuingiliana, milango miradi inaanza kufunguka, sasa uadui wa Mungu unaanza wapi? Hapo. Maana huyu mtu alikuwa na shida, una shida kwa kanisa, unaanza kuomba, Mungu nihurumie. Unafika mahali unakuta kwamba ile hali Mungu ashakuondolea, amesikia maombi yako. Lakini baada hapo kile Mungu ambao anaangalia tena nione kana kwamba baada ya kukutimizia wewe utafanya nini? Na hiyo Biblia inasema in the book of First King chapter 18 verse number 30. Naweza kuangalia mstari mwingine in the book of First King chapter 18 verse number 30. Naweza kuangalia mstari mwingine pale. First King chapter 18 verse number 30.
Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka. Kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli.
First King chapter 18.
Sorry.
First King chapter 18 verse number 30.
Kwanza 18.
First King 18 verse number 30.
Andiko inasema hivi. Kisha Eliya akawaambia watu wote, "Karibieni mimi."
Nikaribieni mimi.
Watu wote wakamkaribia.
Alafu
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12.
Come here to me. They came to him and they repaired the altar of the Lord which had been torn down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipowaita wale watu, anarejeshesha ama anasawazisha madhabahu ya Mungu iliyokuwa imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kurekebisha madhabahu ambayo yalikuwa yameharibiwa. Jambo la kwanza pale ndipo tukasema wale watu walikuwa na dhambi, wakaambiwa zile dhambi zao wakaziacha kando, ndio watembee na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuacha dhambi katika hali ya kutengeneza madhabahu ya Mungu ama mapito ya Mungu yaliyokuwa yameharibiwa, wameacha dhambi. Jambo la pili, wameingia katika hali ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho mageno wote iye na uya na uboya muthenya ũmwe. Hebu inua mkono wako. Siku moja ilikuwa ni siku moja ya kufunga na kuomba. You can raise up your hand. Ulikuwa na siku moja tu ya kufunga. Ulifunga tu siku moja, you can raise up your hand vizuri. Moja, wawili, watatu. Ya kufunga na kuomba. Na katika hali ya kufunga na kuomba, Mungu akawasikia.
Naye Elijah anaingia pale akijua ya kwamba anataka Mungu amkaribie, anarejesha madhabahu ya Mungu iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unafika mahali unakuta kwamba tumeokoka, but things are not going. Things are not working. Kwa sababu gani? Nũndũ angĩ maitũ nĩtwanangie uhusiano witũ na Ngai. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na unapoharibu uhusiano wako na Mungu, utarajia hauna wakati wako na kuomba. Hata kuna wakati ungefikiria, kuna wakati ulikuwa unaomba 1 hour. Unafika mahali unakuta kwamba kuomba 10 minutes kwako ni shida. Mwĩai Yesu nataĩwe. Kuna wakati ulikuwa ungesoma neno la Mungu kila siku, lakini huku mũndũ ũmwe kanisani wakyumwa atasoma neno la Mungu tena saa Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Na bado anataka atembee na Mungu. Ni wajibu wako wa kujua utatarajia utembee na Mungu, lakini kuna kurejesha madhabahu ya Mungu iliyoharibika. Na wethukĩĩsya wewe wĩ mwonzu, umekamatwa, umefungwa. Ndio maana huwanga tunatangaza kitu kinaitwa one on one. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja hapa tunaongea na tunakuwa na revival. Revival haikuangi ya mambo mengi. Ni ya kuya kurevive mtu wako wa ndani. Ulikuwa unaomba, unaacha kuomba, mapepo inaingia katika ile nafasi. Ulikuwa unafunga na kuomba, unasahau. Sasa unaposahau, unaanza kuota, mara unanyongwa, mara uko nyumbani, mara mambo mabaya inatendeka. Kwa sababu gani? Ushafungwa. Sema, "Naokoka leo."
Naokoka leo.
Kwa jina la Yesu. So Elijah akarejesha madhabahu ya Mungu iliyokuwa imeharibika. Na baada ya kurejesha, akaita Mungu. Biblia inasema akaamrisha watu wajaze pipa moja la maji, la pili na ya tatu. Na at the end of the day anaita Mungu. Lakini jambo la kwanza ni kurejesha madhabahu ya Mungu iliyoharibika. Na kĩla mũndũ yĩmbaa esĩ kĩthembeo kyake na Ngai vala kyanangĩkĩte. Kila mtu anakuanga anafanya nini? Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu mwingine ameokoka.